Akizungumza na waandishi wa habari mapema leo, licha ya mambo mengine, kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Njombe amesema kuwa wananchi wengi hasa katika maeneo ya vijijini hawajui taratibu za kufuata ili wapate umeme na hivyo baadaye kuhusisha mchakato huo na masuala ya rushwa.
Pale moja kero tuliyoiona tumesikia ni masuala ya usambazaji umeme wa REA. Tunaomba sana kiongozi wa REA ni vizuri akaenda katika ile eneo la Maheve kusikiliza wale wananchi. Kuna sintofahamu, tunaendelea kufuatilia kwa kina, lakini wananchi inawezekana mara nyingine kupata taratibu, kubali ile taratibu ipasavyo, kwa sababu kama umeme unapita hapa, wengine wanaamini kwamba unapopita kila nyumba inatakiwa umeme, kumbe ni kutoelewa tu. Kumbe ni kwamba ile line iliyochorwa kuna nyumba zitapata, baada ya umeme umepita, wengine wanaomba taratibu zile. Sasa wananchi hawaelewi. Tunaomba sana mtu wa REA wa mkoa na wale wa wilaya, ni vizuri wakatoa elimu ya kutosha kwa wananchi juu usambazaji umeme wa REA, ili wasingine wasije wakaona kwamba wananyimwa kwa maso, kumbe ni utaratibu ambao uko bayana na unaeleweka. Lakini tunaomba na wao wanapofanya kazi wafanye kazi kwa uadilifu bila kuangalia sura ya mtu, wazingatie sheria, kanuni na taratibu ili kuondoa sintofahamu wanaposambaza umeme huo.
Aidha, Kamanda Kassimu amewataka wafanyabiashara na wananchi mkoani hapa kuhakikisha wanalipa kodi kwa njia zilizo halali ili fedha hizo ziendelee kutekeleza miradi mbalimbali hapa nchini.
Watanzania wote na hasa wafanyabiashara tukumbuke kulipa kodi ya serikali. Miradi mingi ya serikali inayoendeshwa hapa inategemea pesa za Watanzania. Pesa hizo ni kodi. Tunahimiza sana Watanzania wafanyabiashara kulipa kodi ya serikali, na kutolipa kodi ya serikali ni kinyume kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hatua mtakayochukuliwa kali pale tutakashiwa TAKUKURU, kwa kweli hatutakuwa na hiana, tutafuatilia pia. Lakini tunahimiza sana, lipeni pesa ipatikane, miradi iendelee. Serikali ya awamu ya tano mambo yanayofanya ni makubwa sana. Miradi mingi tunaiona ambayo tunaamini kwamba kama tunalipa kodi yetu stahili ipasavyo, nadhani Tanzania tutaendelea sehemu nzuri.
Pamoja na hayo, amezungumzia zoezi la ukusanyaji wa madeni katika vyama mbalimbali vya ushirika.
Tumeendelea na operesheni ya urejeshaji wa fedha zilizokuwa zimekopwa na wanachama au kufanyiwa ubadhirifu na baadhi ya viongozi wa vyama hivyo. Katika utekelezaji wa jambo hilo, kuanzia tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2020 hadi tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2020, operation hiyo imefanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi milioni 10,269,430. Hizi ni fedha watu waliokopa AMCOS na SACCOS, na shilingi milioni 5,426,646 ni watu waliokuwa wamekopa kutoka Njokoba. Hivyo kwa jumla ya fedha iliyokusanywa iliyorejeshwa ya waliokopa kwa ajili ya AMCOS na SACCOS na Njokoba ni jumla ya shilingi milioni 15,696,076.
Kituo hiki kimezungumza na wananchi mbalimbali mkoani hapa akiwemo Runogelo Mgimba ambaye anaeleza madhara ya rushwa.
Rushwa madhara yake ni mapana. Kuna watu mpaka leo wako gerezani, kuna watu wamekufa kwa sababu ya madhara ya rushwa. Rushwa ni kitu kibaya sana katika jamii, hakifai kabisa.
Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.